Haleluya. Naleta title hii kwako ambayo kwa vyote vile ni moja ya title zitakazokuja kutambulisha Mbarikiwa alikuwa ni nani duniani, alikuja kufanya nini duniani, alifanya nini duniani. Title hii inasema wenye mamlaka au serikali au vyombo, mumejitukuza mno au mmetukuzwa mno na wahubiri njaa, na wahubiri njaa waliotafsiri maandiko kinjaanjaa kwa makusudi tu ya kwamba wao wale siku ziende, wasubiri watu kufirisika na kuhangaika kwa sababu ya kuwasomea kitabu cha Biblia kwa makusudi ya kujinufaisha wao tu. Narudia tena, wenye mamlaka, serikali, vyombo, serikali au vyombo, mmejitukuza mno au mmetukuzwa mno na wahubiri njaa, ama kwa sababu ya tafsiri ovu ya maandiko ambayo wahubiri njaa wameyatafsiri ili tu wao iwe rahisi kujipatia ulaji fulani duniani, ila ulio na madhara na hasara kubwa kwa watu wao, lakini pia hata kwa dunia nzima kwa ujumla na jamii kwa ujumla. Nimesema nafahamu kripu za aina hii, ila nimesema ndiyo kripu ambazo kila atakayesikia wakati wowote ambao dunia itakuwepo atakuwa najua Mbarikiwa alikuwepo duniani kwa ajili ya nini. Narudia kwa mara ya tatu, wenye mamlaka au serikali au vyombo, mumejitukuza mno au mumetukuzwa mno. Mmetukuzwa kupita kiasi, mmetukuzwa kwa namna ambayo itawaletea madhara. Mmetukuzwa kwa sababu ya tafsiri ovu ya maandiko yaliyotafsiriwa na wahubiri njaa kwa kusudi la wao tu kujipatia chochote kitu, mambo yaende bila kuangalia hatari na hasara ya watu wao, lakini pia ya hao wanaowatukuza. Maandiko ambayo kwa sehemu kubwa yameleta tafsiri ovu, ambayo wameyatafsiri kwa tafsiri ovu, ni andiko wanalolitafsiri na kulisoma katika Warumi sura ya 13, ambalo kwa sehemu kubwa wanaishia mstari wa kwanza na wa pili, lakini watatu, wa nne, wa tano huwa hawasomi kwa sababu makusudi yao ni maovu. Huwa hawasomi kwa sababu makusudi yao ni maovu. Nasoma kitabu cha Warumi 13 na nitasoma kitabu cha Petro na baadaye nitakwenda kuwekea mifano ya namna sahihi ambazo wahubiri hawa walitakiwa wawe wanawaambia wenye mamlaka kwa ajili wenye mamlaka au serikali au vyombo kwa ajili ya hatari na madhara ambayo yanaweza kuja baadaye, kwa sababu maisha, mwisho wa maisha si cheo, si kazi, si nafasi ulionayo. Maisha yataendelea hata nje na cheo ulichonacho, na cheo kinaweza kikaondoka na maisha yakaendelea, ama uhai wako unaweza ukaondoka na maisha yakaendelea. Uhai wako chini ya jua unaweza ukaondoka. Nimesema nasema klipu hii itakuja tu kutoa utambulisho Mbarikiwa alikuwa nani. Najua natoa klipu hii nikiwa wapi, najua natoa klipu hii kukiwa na nini, najua natoa klipu hii nikiwa wapi. Narudia, najua natoa klipu hii kukiwa na nini. Tayari yako mazingira ambayo klipu hii ni moja ya klipu ambayo inaweza ikawa ya mwisho, na lakini pengine ikawa mbaya kwa wale ambao tayari waisha kusudia, waisha dhamiria kwamba furaha yetu hapa duniani mpaka huyu kiumbe apate madhara haya. Nami nishasema tangu hapo awali, najiona ni mwenye bahati kukutwa na haya ambayo Wewe unaona ni vema yanikute, na nimesha kuahidi kitu kimoja ya kwamba mpaka hapa nimeshakutwa kwa sababu kifo cha mwanangu kinaendana moja kwa moja na haya yatakayonikuta. Alikufa kwa sababu ya haya, alikufa akiwa na moyo huu nilio nao. Fuatilia hata nyimbo zake na maneno yake. Kwa hiyo alishaondoka na sehemu ya moyo wangu. Wazo lako la kunifunga bado ni dogo kuliko wazo alilonalo shetani, ambalo bila shaka na wewe utakuja kuungana nalo, sababu wazo pekee ambalo litaufariji ulimwengu ni Mbarikiwa kuondoka, kwa sababu pengine nimekuwa kero kwa kuleta maelezo tofauti na wahubiri njaa ambao wamo duniani. Andiko haya ambayo wahubiri njaa wanayatafsiri kinjaa kwa makusudi ya wao kula bila kuangalia madhara atakayowapata wanaowatukuza hivyo, wanaowapa nguvu hivyo, kwa sababu sasa wahubiri wanatafsiri maandiko haya kana kwamba mwenye mamlaka au serikali au vinavyoitwa vyombo vina sauti ya mwisho. Hakuna Mungu mwingine, hakuna mamlaka nyingine ambayo wao wanatakiwa kuitii, wanatakiwa kuogopa wanapofanya maamuzi. Wao maamuzi yao ndo ya mwisho duniani. Ikumbukwe klipu kama hii si ya kwanza kuitoa. Niliwahi kutoa wakati wa corona, wakati sauti zinazagaa sana mabarabarani kwamba msemaji wa pekee kuhusiana na mwenendo wa watu kuishi kwa sababu ya corona atakuwa waziri wa afya tu na waziri mkuu au na rais. Nilisema wakati ule nikasema, wenye mamlaka mnadanganywa, mnapewa mamlaka na au kujipa mamlaka ambayo si yenu. Nyinyi si wasemaji wa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Watu wa Mungu ni moja ya wakilishi wa Mungu kusema sehemu ya mwanadamu au wanadamu au hali, watu waenendeje kulingana na hali iliyopo. Niliwahi kusema na narudia tena kusema kwamba mnadanganywa, mumetukuzwa mno, mmejitukuza mno kwa sababu mmedanganywa kwamba ninyi ndiye mlio na sauti ya mwisho kwa mwanadamu duniani, na hakuna mwanadamu, hakuna mahali ambako nyie mnatakiwa kuogopa na kuheshimu mnapofanya maamuzi yenu, na hakuna mnachotakiwa kukiogopa, nyie ndo top. Najua huwa mnasemaga tunamwogopa Mungu, lakini kuogopa Mungu ni kile kitendo cha kuangalia maamuzi ninayofanya yanaumizaje watu wasiohusika, hususan wenye haki. Nitaeleza kwa undani. Nisome maandiko haya ambayo mara nyingi ndiyo mnayosomewa, lakini mnasomewa mstari wa kwanza na wa pili tu. Kigusa wa tatu ni kidogo sana na kwa tafsiri ovu. Nasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo mstari wa pili, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Hapo ndipo asilimia kubwa wahubiri njaa hutafsiri na kuwatukuza kana kwamba hakuna mtu anayeweza kutakiwa kugeuza kauli ama kufanya kinyume cha kauli ya mwenye mamlaka. Sasa nikusomee maandiko yanayofuata. Sema, kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Hapa ndipo ambapo mwenye mamlaka, serikali, vyombo vinatakiwa vizingatie, tunamtisha huyo kwa uovu au kwa sababu ya mema. Wenye mamlaka hawataki kumtisha mtu kwa mema, hawataki kumtisha mtu kwa mema, kwa maana watawalao hawatishi, hawataki kumtisha mtu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, kwa ajili ya mema.
Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana haushiki upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri, kwa sababu ya dhamiri. Kwa kuwa, mstari wa 4, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Naamini kutenda mabaya ni kuiba, kuzini, kushuhudia uongo, kuchukua mke wa mtu, mume wa mtu na vitu kadha wa kadha, vitu ambavyo watu wa Mungu wengi walioteswa au kuuawa hawakuuawa kwa hivyo. Waliuawa kwa sababu ya kulazimishwa kutenda uovu ama kukatazwa kutenda mema, na wao wakaendelea kutenda yale mema. Kwa hiyo andiko hili halina maana mwenye mamlaka ana mamlaka, ana uwezo wa kuamrisha lolote na watu watende. Ana mamlaka na uwezo wa kumfanyia chochote mtu wa aina yoyote, kumtisha, kumtesa, hata yaliyo mema. Andiko la pili ambalo kwa sehemu kubwa wahubiri waovu kwa makusudi maovu hutafsiri ili wajipatie ulaji kwa wenye mamlaka bila kuangalia kwamba wataleta madhara kiasi gani, watasababisha madhara kiasi gani kwa watu hawa. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Huyu mtu ambaye anatakiwa kutii atakapotoa maagizo yake ni aliyekuja kuadhibu watenda mabaya na kuwasifu au kuwapongeza watenda mema, na wala sio mtu ambaye anakuja kuwazuia watenda mema na kuwasifu watenda mabaya. Mimi naamini na nafsi yako na roho yako vya kushuhudia ya kwamba kuwezesha wavuta bangi, walevi, waliokuwa kuacha ulevi, kuacha bangi, kuacha madawa ya kulevya, waliokuwa wanaishi kwa kukopa kopa, waliokuwa wanaishi kwa kuombaomba misaada, kufika mahala kujiweza na kuwezesha watu wengine, na kwa nadra kukemea wahubiri sasa kutapeli watu, kwa sababu mimi nasoma maandiko yanayosema mchungaji hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, upata hasara yeye, kondoo apate faida, na wala sio mchungaji upata utajiri yeye, kondoo apate faida. Hayo ni kwa nadra ambayo nadhani wale ambao nimewatamka kama wahuni, kama matapeli, kama wezi, kwa sababu ni wezi kweli, majina yamewafiti, na mtu akikupa jina ambalo linafanana tabia zako, kwa mfano mlevi, ukimwambia mlevi lazima achukie. Malaya ukimwambia malaya lazima achukie. Kwa unajua matapeli na wafuasi wenu na wasaidizi wenu na wapambe wenu, mmekuwa na haki ya kuchukizwa na haya, na mmeniingiza kwenye fungu baya la kwamba hautii mamlaka, kwa sababu mamlaka isingetamani wezi uambie wezi, malaya uambie malaya, matapeli uambie ni matapeli. Kwa hiyo mamlaka zingetamani zikulinde mwizi, zikulinde tapeli. Kwa hiyo kwa pengine mimi kuendelea kusema utapeli wenu ndio ambayo imefanya muzichochee zaidi mamlaka na kuzisomea zaidi maandiko haya kwamba zichukue hatua kali dhidi ya Mbarikiwa. Na pengine kwa nadra pia ni wenye mamlaka wenyewe, serikali wenyewe, vyombo vyenyewe kujaribu kuongelea baadhi ya mambo ambayo mimi najua sio binadamu. Mimi najua sio ubinadamu kuonea watu, kuangalia tu cheo chako, kuangalia tu uwezekano wa cheo kuwa salama, kuangalia tu mazingira ya mshahara wako, uhakikishe mshahara wako Unakuwa salama bila kuangalia watu wanaumia. Kwa mfano, shida iliyopo katika nyakati hizi, katika maeneo ambayo mimi yote nimepita, kila mtu aliye kwenye nafasi fulani anayopokea pesa za umma anaangalia zaidi walio juu yake wametaka afanye nini. Kwa ni vigumu sana kukuta mtu anayechukua maumivu ya watu chini kuyapeleka juu, kuwaonyesha walio juu kwamba watu hawa hata kama mlitaka nichukue hatua hii, lakini pengine habari zilizowafikia mpaka nichukue hatua hii hazikuwa sahihi. Nilipoenda kule chini nimekuta picha moja, mbili, tatu. Wote wanakuambia kwamba ndugu, ili kazi yangu iwe salama, ili unaloagizwa hata kama litakuua, ili fanya, heri ufe, heri ufiwe, heri upate hasara hii, heri kanisa lako litawanyike, heri watu warudi walikovuta madawa ya kulevya, wavuta bangi wakavute bangi, kuliko kazi yangu iharibike. Kazi yangu ni muhimu kuliko au walioacha kuvuta bangi. Kazi yangu ni muhimu kuliko uhai wako wewe. Kazi yangu ni muhimu kuliko uhai wa watu walio karibu yako wewe. Kwa hiyo namuona kabisa, nakwambia na kujulisha kabisa, huna kosa, lakini kazi yangu, nafasi yangu, na mimi sijaagizwa nichukue maelezo yoyote ya wewe kwa nini haya yakupate. Nimeagizwa likupate hili na utekeleze hili. Sasa kwa nini nasema mumetukuzwa, mmejitukuza kwa kudanganywa? Serikali, mamlaka, vyombo, mmejitukuza, mmetukuzwa kwa kudanganya na ubiri njaa. Nataka niwasomee visa kadha wa kadha vya watu ambao walikuwa wafalme pia, walikuwa wenye mamlaka pia, lakini kuna wakati walikutana na mambo ambayo hayakuwa mazuri. Nianze kisa kirefu kidogo cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Nianze kisa kirefu kidogo nionyeshe kwamba si kila maamuzi ya mwenye mamlaka au chombo au serikali yalifuatwa hivyo hivyo au yalikuwa sahihi. Isipokuwa maamuzi hayo wahubiri njaa huwa hawawezi kuyaedit na kuyahariri, kwa sababu wao duniani wanaishi kwa ajili ya unafiki. Yaani unafiki ndio kula kwao, ndio vitambi vyao, ndio magari yao, ndio usalama wao. Hawahangaiki, hawataabiki, hawasumbuki na masumbufu na mahangaiko na maonezi anayeweza kuonewa au kuumia mtu mwingine. Wao wakishajua tu unaumia, wanajua umeonewa, hawezi kuingilia eneo ambalo na wenyewe wataonewa au wataumia. Lakini kuonyeshe mifano miwili mitatu hapa katika Wafalme wa Kwanza. Najua haya nasema tu kama kujichosha. Najua haya nasema tu kama kujichosha, lakini uthamani wa maneno si kila yanapozungumzwa. Kuna wakati mwingine maneno yanakuwa na thamani baada ya wakati kupita. Baada ya wakati kupita. Kwa hiyo katika Wafalme wa Kwanza sura ya 21 nasoma kisa hiki kwa urefu kidogo. Nasoma kisa hiki kwa urefu kidogo. Biblia inasema ikawa baada ya hayo, Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala ya shamba, nami nitakupa badala ya shamba la mizabibu lililo zuri zaidi. Au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu hapa hakuwa na ubaya, isipokuwa alikuwa na busara, alikuwa na shauri tu, shamba hili liko karibu na nyumba yangu, kwa akawa anataka alipie, lakini huyu akakataa kwa utashi wake, ni mali yake, akakataa. Na Ahabu akajua basi tu kwa kuwa ni mfalme nitamani niwe na shamba hili, lakini nani alienda kumchochea na watu gani walikaa kimya baada ya huyo kumchochea?
Akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Wewe si ndo mfalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga. Unasikia, ni mtu ambaye tayari ana Paulo anasema alitoka kwetu lakini hakuwa wa kwetu. Yaani ni mtu anayefahamu njia za kumuumiza mtu wa Mungu. Lazima uonyeshe kana kwamba unafanya kwa neno la Mungu, kwa sababu anakaa kwenye taifa la watu wa Mungu, kwa ameshajua ili ionekane huyu mtu ana hatia, lazima upite kwenye njia za Mungu. Ndio haya maandiko, zitiini mamlaka, zitiini. Swali ni kwa kila kitu. Swali, hakuna ambao walikwenda kinyume na maagizo ya mamlaka. Swali, walioandika hawa kina Petro, kina Paulo hawakuuawa na mamlaka? Imeandikwa, mpeni Kaisari vya Kaisari. Yesu pamoja na kumpa Kaisari vya Kaisari hakuuawa. Lakini hayo yote huwezi ukayakumbuka. Utakachokuwa unakumbuka ni chakula chako wewe na kutafuta maandiko ambayo yataonekana una uwezo wa kumtia mbarikiwa ama mtu wa Mungu katika shida na mwenye mamlaka akakuona, yes, wewe ndio unayeongea vizuri, wewe nitakualika na kwenye matukio muhimu, wewe ndo. Ni vya muda tu. Matukio muhimu ni ya muda, bahasha mnazopewa ni za muda, vyombo vya habari vinavyowazunguka ni vya muda. Maisha kabisa kabisa ni kushughulikia ubinadamu na utu na uonezi unapotokea, hata kama wewe utapata madhara pamoja na huyo anayeonewa. Huo ndio ubinadamu. Lakini kwa sababu hiyo, pengine ni mimi tu ambaye nimeishi katika nyakati hizi. Mimi nikwambie maneno haya katikati ya hoja hii ni kwamba katika dunia ya sasa, siku kadha nilizoishi, sijawahi kuona mhubiri anayetafuta Mungu afanye miujiza au maajabu fulani kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya ubinadamu, kwa ajili ya haki. Nimeona wahubiri wanatoa mapepo, ndio. Nimeona wahubiri wanatabiria watu kupata mali, ndio, lakini kwa kusudi la kujaza watu makanisani mwao, si kwa kusudi la kuhakikisha watu wanaogopa kutenda uovu, kwa sababu watu wanapoogopa kutenda uovu, watu unapowakataza watu kutenda uovu, kuna hatari ya maisha yako wewe, lakini kuna usalama wa maisha ya wengi. Hakuna mhubiri anayepigana anayefanya kitu mfano wa hiki ninachokusomea hapa ambacho akina Elia, akina Daniel na watu kadha wa kadha waliwahi kufanya. Hapa nataka nisome hiki kisa pengine kikujulishe jambo. Yezebeli anaagiza watu kufunga, akaandika nyaraka kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukue nje, mkampige kwa mawe ili afe. Mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake.
Wale watu wasiofaa wakashuhudia Naboth mbele za watu, wakasema, Naboth umemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Mbarikiwa, nitachukuliwa nje ya mji, na kauli pekee ambayo nitakuwa nikizungumza kwa hao watakaonichukua nje ya mji ni hii: niueni tu, kwa sababu bado hamwezi kuniacha, kwa kuwa mnajua nikirudi nitaendelea na yale yale. Kwa hiyo ninajiandaa sasa kupewa sasa mashtaka ya hapa na pale ambayo kimsingi sijafanya. Ndio maana umeona hata pengine majaribio yote na mipango yote haikuenda kwa spidi ambayo waliokuwa wametaka, kwa kuwa pengine ilikuwa ni kazi ngumu sana kuunda mashtaka dhidi yangu. Sasa hayo yatakayokuja, najua si kifungo tu, na hata atakayekuwa anajaribu kunifunga atajua kabisa nikimwachia mtu huyu atalipua mambo mengi mabaya. Kwa hiyo anachojua tu kabisa ni kujaribu kumtoa mbele za watu, kumpeleka nje ya mji, na kiukweli moyo wangu hauko tayari kuteswa, kwa sababu sina matumaini ya kwamba lazima nije niishi. Kwa hiyo jambo lililo kubwa zaidi kwa mtakaopokea na nikiwa nje ya mji, kwa kweli na mimi nawasihi tu kwamba hakuna sababu ya kunitesa, kwa sababu mkinitesa nikarudi, mimi nitarudi kuongea haya, nitarudi kuongea yote yote. Kwa hiyo hakuna sababu, hakuna sababu. Okay, niendelee kisa hiki. Wakampelekea Yezebeli habari wakisema, Naboth amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Naboth amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka, ulitamalaki shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli, alilokataa kukupa kwa fedha, maana Naboth hako hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Naboth amekufa, akaondoka aliteremkie shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli ili alitamalaki. Kiujumla hapa kwa wachungaji, maaskofu, wahubiri, hakukuwa na shida, waliendelea kuchukua sadaka, waliendelea kuhubiri. Hakukuwa na shida kushughulikia na uonezi huu, hakukuwa na shida. Na ndio maana tangu mimi nimeishi sijaona mhubiri anayeingilia kati uonezi wa mtu. Akijaribu anajaribu mara moja tu, akishakamatwa akaambiwa una uraia sijui, akapelekwa kwenye kisago cha kutosha, akirudi mpole, mkimya, mtaratibu, hahusiki tena na uonezi unaoendelea. Lakini kuna mtu ambaye pengine alikuwa mpagani kama Mbarikiwa. Neno la Bwana likamjia Eliya. Nasoma Wafalme wa Kwanza 21, sasa niko mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ili utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, maana naam, damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe? Mstari wa 20. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Kwa hiyo daima mhubiri alikuwa adui ya mtu wa aina yoyote atendaye mabaya, alikosoa. Na ni kwa sababu hiyo yako mambo mengi sana yaliyomkabili Eliya. Kwa neno la Mungu na kwa uwezo wa Mungu, Eliya hakuuawa, pengine kwa sababu ya uhusiano wa karibu sana aliyokuwa nao na Mungu, ambao siwezi mimi nikajipambanua nao kama mnaotaka nijipambanue nao. Hapana mchungaji, sema sitakufa, sema hawataniweza, sema hawatanifunga. Mimi sijawa hiyo level. Mimi niko level ya kuongea nilichotakiwa kuongea kama Yohana Mbatizaji.
Na inawezekana kabisa nikachinjwa nikakatwa kichwa kama Yohana alivyochinjwa. Mimi niko level hiyo, siko level ya Elia. Na bila shaka maandiko ya Yohana Mbatizaji unayafahamu kwamba Yohana naye Herode alichukua mke wa Filipo nduguye. Wachungaji wote, maaskofu wote, manabii wote walisikia, lakini kila mmoja akaendelea kuupiga mwingi, akaendelea kupiga sadaka, kuendesha gari zuri, kuvaa suti, tai, kitambi. Filipo anatamani kujinyonga, Filipo hana mtetezi, Filipo hana wa kumsemea. Yohana Mbatizaji alipothubutu tu kusema Herode, Herode umefanya jambo baya sana, akakamatwa akawekwa ndani na baadaye akaja akakatwa kichwa. Kwa hiyo pengine ni wanadamu wachache na hutokea mara chache kwa sura hii niliyotokea. Mimi nilichowaambia, nilikuja kwa ajili ya picha hii. Ndio maana nimeshughulika na maumivu ya watu wengi, Waislamu kwa Wakristo, walio na vyama na wasio na vyama, wa aina mbalimbali walipoonewa, na hayo ndiyo mlundikano wa hatua hizi ninazochukuliwa. Hatua hizi ninazochukuliwa. Haya hayajafanyika ni kwa sababu Mungu tu alizuia, lakini mambo ambayo yameendelea kupikwa, kutengenezwa, kuandaliwa, kiujumla hayatafsiri, hayaonyeshi usalama wowote mbele yangu. Mfano wa pili nikisomea Danieli 4, mfano wa pili wa wahubiri ambao walishughulika na mateso na maumivu ama na kuongea madhaifu ya mamlaka ama mtawala, kitu ambacho kwa sasa mimi Mbarikiwa ndicho kilichozaa yote haya ambayo ndicho kilicho. Mimi nimeshtakiwa kwa mambo mawili. Nimeshtakiwa kwa kuendelea kusali bila kusajiliwa licha ya kufanya jitihada zote zilizotakiwa, lakini nishinda tu kutoa rushwa mwanzoni, sikujua ndicho kicho ni gharimu. Unaamini nishinda kutoa rushwa, uamini, fuatilia mchakato ule ambao uko katika clip inayosema bomu hatari. Bila shaka utafahamu hata uwe na roho mbaya kiasi gani. Nimemwona mmoja tu ambaye nimesema barua niliyoambiwa kata rufaa nje ya muda, barua zote napigwaga simu au kutumiwa kwenye email, ile yenyewe itakiwa niote ndoto ili kwamba kuna barua imeandikwa nikate rufaa nje ya muda. Na baada ya kushindwa kuota ndoto, muda ule ulipoisha, nimeambiwa sasa haiwezekani tena, sasa ni marufuku tu kusali. Mmoja tu ndo aliyesema ulitakiwa uote ndoto, kata rufaa nje ya muda. Nimejieleza, nimerudia pale karibu mara tatu. Nimeambiwa sasa hivi sasa, kwa sababu niliandikiwa ile barua Mei na ilikuwa inaisha ndani ya siku 21, na ilikuwa niote ndoto kwamba barua ipo, ndipo nikate rufaa nje ya muda. Ilishaisha na sasa hivi nimeambiwa hakuna tena nafasi hiyo. Sema we bwana mdogo. Nikasema kwa kweli wewe umekusudia. Lakini nimeshtakiwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, unaabudu bila kusajiliwa, unamuomba Mungu bila kusajiliwa. Jambo la pili, umemkashifu rais kwa ku back up ile ndoto ile mtoto ambayo mimi nilikuwa nazungumzia swala la mojawapo. Kama ni ndoto ya Mungu kuna hatari, kama ni watu waliwatuma wale wazazi kuna hatari. Nini kifanyike? Ndio nilio yasema pale. Lakini nafahamu mimi mambo yangu ni mengi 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 mengi, kwa sababu pengine ni moja ya mtu ambaye nilikuwa adui na kinyume cha matakwa ya mfalme Corona. Nilikuwa kinyume wazi wazi na nilikuwa mkwamishaji mkubwa wa matakwa na mapenzi ya mfalme Corona. Kwa hiyo ukiingia huko na ukaingia kwenye ushauri kadha wa kadha nilioshauri ambao sehemu kubwa sasa watu hawezi wakaonyesha hisia na maumivu yao. Sasa ni watu kupongeza tu, mambo yanaharibika, watu wanaumia, ni kupongeza tu.
Vinginevyo waandike barua ama kamuone kwa faragha kwenye mazingira ambayo makosa yanaendelea kufanyika. Ilikuwa tuonyane barua, tuandike kama mjumuisho wa tulioyaongea. Na ukitaka ukamuone umpati, ukiandika barua haijibiwi wala haifiki. Lakini bado njia pekee ni kuandika barua, ni kumuona kwa faragha mtu yeyote anayekosea. Mimi ninachojua kwamba kuandika ni baada ya, yani mkishazungumza ndipo mnaandika majumuisho. Kuandika ni kuweka kumbukumbu ya mliozungumza, huku tulikofika na huku mlikofika wanadamu, ambako sasa hakuna kuongea ubaya na kasoro na makosa ya mtu. Mimi siwezi kuishi katika dunia yenu, kwa hiyo nifanyeni lile ambalo mnataka kuweza kulifanya ili muweze kufurahi, kwa sababu kiukweli mimi siwezi kufanya, siwezi, makosa yanaendelea. Kuna watu watakuwa naumia, mimi mwenyewe naumia. Usiongee, mwachie Mungu aongee. Usiongee, nyamaza, usiongee. Watu wanaumia, mwachie Mungu afanye. Watu wanapotea na kufa, mwachie Mungu afanye. Mimi nataka niseme yale ambayo Mungu aweza kufanya, ili hata akifanya mjue ni Mungu amefanya. Kwa nataka niseme, nimesema, nataka niseme, na muda nitakaopata mwingine yoyote nitaongea. Katika Daniel sura 4 mstari wa 26, Daniel sura 4 mstari wa 26, Biblia inasema, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa kuna watu waliwahi kuambia wafalme kwamba unatakiwa uje ujue Mungu ndio anayetawala. Akatoa ushauri gani? Mstari wa 27, Danieli 4 mstari wa 27, anamwambia ni mfalme hapa. Akasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Huyo anamuonya ni mfalme Nebukadreza, na kwamba usipofanya haya litakutokea hili. Ndio maana mimi nimesema, e Mungu, ningetamani wanadamu wajue wewe ndio unayetawala, kwa sababu wameambiwa wenye mamlaka, serikali imeambiwa na wahubiri, imeambiwa na watu wote kwamba wao kila maamuzi wanayofanya ni sawa, hawana wanayetakiwa kumwogopa, hakuna wanalokuwa wamekosea na hakuna anayetakiwa kuwakosoa. Akiwakosoa hatii mamlaka. Mimi nimesema Mungu, kuna haja serikali au wenye mamlaka au vyombo walau watatu, wanne, watano, 10, 20, 30, walau wangepata vipigo kama hivi vya kina Ahabu, vya kina Herode, vya kina Nebukadreza. Walau kuna watu wangekuwa nasema sitafanya mabaya haya kwa sababu Mungu atakuja kunipiga hivi kama alivyompiga yule. Lakini kwa sababu sasa miujiza, maajabu, upako tulio nao ni wa kuangushia mapepo, ni wa kukusanyia sadaka. Hakuna upako unaoweza kutiisha mwenye mamlaka asitende mabaya. Mimi nisema inawezekana, ningetamani mimi uwezo huo uwe juu yangu, lakini nadhani sijatosha mbele za Mungu. Hajapenda, hajataka kuniridhia uwezo huo. Na kwa sababu siwezi sasa kuona uharibifu na ubaya unavyoendelea, na ruhusu sasa yeyote unayetaka kuniweka katika mazingira ambayo kina Yohana waliwekwa, nadhani una haki ya kuweza kufanya hayo. Kisa hiki utaendelea mwenyewe katika Danieli 4. Mimi nimeishia mstari wa 26, nimeishia mstari wa 27. Utaendelea, utakuta Nebukadreza kuanzia mstari wa 34, baada ya adhabu ile kumkuta, mwisho alikiri kwamba kweli Mungu ndiye unayetawala na unatakiwa tukuheshimu, tukutii, tusifanye mabaya na kujiona sisi ndo kila kitu. Walau pakawa na adabu kidogo. Lakini pana mtu mmoja wa mwisho ambaye katika Matendo ya Mitume 12, katika Matendo ya Mitume 12, ambaye naye kwa sehemu kubwa alikuwa ni mwenye mamlaka, lakini kila wakati alikuwa anapongeza kwa kile anachokifanya. Mstari wa kwanza, Sema panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaenda akamshika na Petro. Mimi naamini kipande kikubwa cha watu madhara atakayonipata watafurahia, kwa sababu nimeona sasa kidogo wanaanza kuinuka, hata kusema kripu yatakupata kwa kukosa hekima, yatakupata kwa kutokutii mamlaka, yatakupata na huu mwaka ulikuwa mwaka mbaya kwako. Ninayapokea na nawatakia sherehe njema sana juu ya yale yatakayonipata. Sherekeeni sana, tukaneni sana. Huo utakuwa wakati wenu. Naamini nyie kunitukana kwenye mitandao ni ruksa. Toa comment, kutukana nisivyo na hekima ni ruksa. Mimi kuongelea uhalisia wa nini kinanikuta, nimefanya nini, ni kwa sababu gani, nadhani mimi nitakiwa nimwachie Mungu aseme mwenyewe na atetee mwenyewe. Nyie ni haki yenu kuja kusherekea hayo, na mimi naona ni haki yangu kusema haya, kwa sababu najua kuna maisha baada ya sherehe zote hizi, kuna maisha baada ya mimi kutokushaurika na kuwekwa kwenye makundi hayo niliyowekwa, kuna maisha. Lakini nimewambia mara kadhaa, kwa misimamo juu ya korona, kwa misimamo ya kukosoa ama kushauri wenye mamlaka juu ya madhira na mabaya fulani wanayofanya, kwa msimamo wa kukemea wahubiri kutapeli na kujinufaisha wao wenyewe, kwa msimamo wa kusaidia wenye dhambi, wenye wanaovuta madawa ya kulevya, wasiojiweza kujiweza. Misimamo hiyo sijajuta mpaka siku ya mwisho. Usije ukaniwekea maneno ninapokuwa sipo. Sijajuta, sikukosea, sijajuta. Usiniwekee maneno mdomoni, sijajuta. Ninakubaliana na majina utakayoniambia. Ni mwenye kiburi, sishauriki, nilijifanya nayajua peke yangu, ni mhubiri mwenye haki peke yangu. Nakubaliana na hayo kwa 100%. Sijajuta katika yote niliyoyafanya, sijuti na sitajuta. Na ndio maana mimi issue yangu hii ningeenda tu, wala usingehitaji yote, ningeenda tu kwa mtu fulani, hata mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au waziri, ningeenda tu hata nitume ujumbe kwamba sasa nimekosa juu ya yote niliyofanya. Mimi kusajiliwa kanisa ilikuwa siku hiyo hiyo inasajiliwa, ilikuwa yani ni yakane tu haya, ni yakane haya, ni yakane haya. Inawezekana siku hiyo hiyo ningepewa na cheo fulani katika mazingira fulani. Kwa hiyo sijageuka, sitageuka. Na ndio maana katika kesi yangu ninaweza nikamuuliza mwanasheria baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya kama maarifa, nikamuuliza, lakini sina wa kunitetea kwa sababu ndio yangu ni ndio, hapana yangu ni hapana. Haya niliyoyafanya ndiyo nitakayoyasema mahali popote. Nimesema kama kuna mtu utakuja kuniona gerezani, kama kuna mtu utataka kunitetea, sikiliza tu niliyoyafanya, kawatafute unaojua wamenionea, kawaeleweshe. Wao wakitaka kuniacha huru hai wataniacha, wakiacha kunifunga, lakini mimi maneno. Ndio maana sasa sipokei simu yoyote kirahisi, kwa kuwa ninachojua huwezi ukanielewa haya ninayoyafanya, huwezi ukaelewa. Kwa unajua mnaoumia ni wengi, mnaotaka mungenishauri nikamwone mwanasheria fulani, nikamwone fulani ni wengi. Nilipofika kuna mwanadamu anayeweza kuunga mkono haya niliyofanya ni mema kiasi cha yeye kujihatarisha. Najua ni mema, lakini pengine kwenye comment tu. Najua ni mema, lakini pengine ningepunguza walau niache kusaidia wavuta bangi, ningepunguza walau niache kukemea wahubiri matapeli, ningepunguza walau niache kusema kama mwenye mamlaka atakosea. Ningepunguza. Wote mko tayari kunisaidia, lakini mnataka nipunguze. Okay, mimi ninaona hakuna haja ya kupunguza na wala hakuna haja ya kuishi kama mnavyotaka. Maisha ni yangu. Mwingine anasema hujamaliza kazi, we ndio uliyenipa. Wewe ndio uliyenipa hiyo kazi. Usiseme utakufa. Kwani wewe ndio unayepitia maumivu ya moyo? Kwani moyo ukishakufa mwili si ni kuruhusu tu. Elia ishawahi kwenda kumwambia Mungu kwamba yatosha, mimi si mwema kuliko baba zangu.
Biblia inasema Yesu alikuwa na uwezo wa kutoa na uhai wake na kutoa yeye mwenyewe mateso yalipozidi, yeye kwa kuwa alikuwa na nafasi ya juu na uhusiano wa karibu na Mungu alitoa roho yake. Lakini wengine sisi tulio na nafasi ya chini tunaomba Mungu kwamba Mungu, ukiona vema waweza kuondoa uhai wangu, waweza kutoa roho yangu. Sisi level ambaye hata kwa Elia sifiki. Lakini kwa hiyo maisha ni yangu my dear. Kikubwa sijasema Mungu najinyonga, mimi sijinyongi. Sisemi najiua usiponiua. Nasema mapenzi yako yatendeke. Ukiniona bado niendelee kusagika, kuumizwa kwa sababu una yako unayotaka kuja kuyafanya, mimi niko okay, lakini hukuniita wewe hata useme kazi haujamaliza. Haumii wewe hata uone hapana, vumilia tu, anakuandalia picha kubwa. Picha kubwa iliyopita hapa ninapopita ni picha ambayo muhusika wala hata sina shida nayo hiyo picha. Lakini yote katika yote nasema mapenzi yake yatendeke, yatendeka. Lakini acha akiona nisuguke, nisagike, nipigike, na anajua mbele atakuja kufanya nini, it's okay. Lakini mimi binafsi nisingeona sababu ya kuingia kwenye tanuru hili, nisingeona sababu ya kuingia kwenye shida hii na kukaa, niseme kukaa kwa sababu nimo kwenye tanuru, nimo kwenye shida, nisingetamani nikae kwenye tanuru hili. Kwa hiyo Herode akamshika, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Nadhani huyu ni mwenye mamlaka, na huenda wenye mamlaka hakuna wanalokosea, hakuna wanalokosea. Kwa mujibu wa maandiko mnayosoma nyie, hakuna mwenye mamlaka analokosea. Kwa naamini kila hatua atakayochukua hususan dhidi yangu Mbarikiwa, najua ni haki. Nawatakia sherehe njema katika hiyo sherehe mnayojiandaa nayo. Mstari wa 18, hata kulipopambauka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi. Amekuwaje Petro? Baada ya kanisa kumwomba Mungu, Petro akatoka. Sina haka kama mimi, maombi mtakayoomba nitakuwa salama. Siko salama. Wengi mliniahidi kuniombea tangu wakati mwingi, lakini maombi mlioniombea kwa bahati mbaya pengine Mungu hajataka kuyafanyia kazi, wewe ameyasikia, lakini mtoto wangu ameshafariki, kwa siko salama. Mimi mwenyewe hapa nilipo katika clip hizi ninazoongea ni moja ya clip ambazo tayari nakuwa na picha za hapa na pale. Kwa maombi yenu yakifanya kazi, nikatoka kwenye mazingira ya kutatanisha kwenye eneo hili, asanteni sana. Lakini inawezekana pia nisitoke kwenye mazingira haya, lakini nataka tu nitoe tahadhari kwa habari ya Herode. Nataka nitoe tu tahadhari kwa habari ya wenye mamlaka kwamba msidanganywe na wanaosema kila matamko yenu ni sawa na kila mnalofanya ni sawa. Msidanganywe. Hata wachungaji na wahubiri wote washangilie, msidanganywe na mkazidi kujitukuza. Mbarikiwa, mnaweza mkaniondoa. Mbarikiwa, kunizimisha ni kuniondoa tu, kunitia jela, kuniondoa. Lakini ukinitia jela, nikikutana na askari mmoja, nikikutana na mfungwa mmoja, nitakuwa nikimwambia uhalisia wa ubinadamu, na atatoka jela akiwa na uhalisia wa binadamu. Atatoka akiwa na hata nisipoongea, sura yangu na muonekano wangu. Nimepita kwenye vituo vya polisi kadhaa kwa sababu ya sakata hili. Nimepita kwenye ofisi kadhaa. Kila ninapopita, kila anayeona sura yangu anaingiwa na huruma na maumivu makali mno. Makali mno, kwa sababu kipande kikubwa wanafahamu issue yenyewe na mambo yenyewe yalivyo. Kwa hiyo najua hata nikiwekwa eneo ambalo sitaonana na watu, sitaongea na watu, ikiwa tu kuna mtu ataniona, atakuwa anaiona picha ya ubinadamu duniani, atakuwa anaiona picha ya haki duniani. Kwa hiyo nawatakia sherehe njema wote mtakaosherekea. Nawatakia sherehe njema, sherekeeni tu vizuri. Ni wakati wa shetani kufurahi kwa muda wa kitambo. Kwa hiyo na Herode alipomtafuta asimwone, aliwauliza uliza wale walinzi. Baada ya kukosa cha kufanya walinzi, akaamuru wauawe, kwa sababu Petro, nimemuua Yakobo, nimemuua Yakobo, na nataka kuua Petro. Watu wamejisikia vizuri, walinzi hamjalinda sawa sawa, akaua walinzi. Na bila shaka watu pia walijisikia vizuri Kisha akateremka kutoka Uyahudi kwenda Kaisari, akakaa huko. Lakini walinzi hawakujua huyu mtu ametoka tokaje, na sembuse hata hawakujua kosa lake ni nini. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Kwa hiyo na watu wengine wanakuja kuomba radhi. Kwa hiyo mfalme kwa vyote vile hajakosea. Mfalme kwa vyote vile hakoseagi. Alichofanya ni chema. Kwa karibu kila alichokuwa naongea na kufanya mfalme kilikuwa sawa, kwa sababu ametoka kuua Yakobo, ametoka kuwaua walinzi ambao Petro ametoka mikononi mwao kwa mkono wa Mungu, na watu wengine wanakuja kuomba radhi kusema tupatane, yani we mfalme ni wa amani, unaweka mambo sawia sawa. Kwa mfalme alipoona yote hayo, mstari wa 21 Biblia inasema, basi siku moja iliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, hii ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Hao ni wahubiri, hao ni watu wa Mungu, hao na watu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi kuenea. Ukumbuke neno likaenea, lakini Yakobo amekufa, walinzi wamekufa. Mungu baadaye akajilipiza kisasi, akaja kuacha wengine wakaendeleza. Kwa hiyo ila ninachosema tu wenye mamlaka, wenye cheo, vyombo, hamna sauti ya mwisho. Yuko Mungu mwenye sauti ya mwisho, ambaye wakati fulani, Mbarikiwa nikiwa hai au siko hai, atakuja kufunua ya kwamba alikuweko msemaji wa mwisho wa wanadamu. Na kuna maelezo ambayo watu wanasema usishindane na wenye mamlaka. Nimalizie, usishindane na wenye mamlaka. Wakikukataza jambo, acha ti mara moja. Wakikwambia toa rushwa, toa rushwa, mambo yaende. Wakikwambia usiabudu, acha mara moja. Wewe unashika Biblia gani? Okay, nashika Biblia hii ambayo katika Matendo ya Mitume sura ya, nianzie sura ya 6, nianzie sura ya 6 uone visa kadha wa kadha ambavyo vilishafanyika hata huko nyuma vikarudia hapa, na mimi najua niko ndani ya visa hivyo. Katika Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 9 Biblia inasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na Wakirene na Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza. Wakaondoka na kujadiliana, walijadiliana. Stefano hakumwachia Mungu. Walijadiliana na maelezo mengine yanasema, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima ya Roho Mtakatifu aliyesema naye. Walijadiliana, waliongea, aliongea, waliongea, aliongea. Na baada ya hapo, sikia kisa hicho. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Tumesikia mtu huyu akinena maneno ya kutukana Kakobe, Gwajima, Mwingira, wahubiri, manabii, maaskofu, EAGT, TAG, Ramadhani. Tumesikia huyu anasema Tundu Lissu kupigwa risasi. Tumesikia, nadhani hayo ndo mimi ndo nayo ndio makosa hayo. Ndo nayo ndio ndo namo ndio humo ndo inamopatikana kesi ya Mbarikiwa humo. Tumemsikia mtu huyu akimtukana Musa na Mungu. Swali ni ametukanapo Stefano hapa? Tiini mamlaka, yote yanayofanywa ni mema. Okay, sawa. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharikisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa Patakatifu, juu ya Torati, maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Nazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Kwa hiyo kuna maelezo fulani hapa anasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Mstari wa sasa akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Akapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakaamuru wakamrukia kwa nia moja. Naamini wakamtoa nje ya mji wakampiga kwa mawe. Naamini mimi sasa hakuna nalosema ambalo mliokusudia kutokukubaliana mna kubaliana nalo. Kwa hiyo wote ni mmeziba masikio. Hapana, umetafsiri vibaya Biblia, mmeziba masikio na mnapiga kelele na kulirukia kwa sauti moja. Kuna lugha ambayo najua mjaitafsiri sawa sawa. Nimetafsiri kwamba Mungu niuwe mimi na mke wangu kama hutalipa kisasi juu ya adui zangu ama watu hawa walioniumiza kwa kiwango hiki. Yale kuniumiza sio kwa ajili ya mimi tu, mimi nimeshaumia tayari na haiwezi kurudi. Kwa mfano mwanangu hawezi kurudi, vinginevyo Mungu anaweza akamrudisha ikiwa hili litapita, kwa sababu alimficha, alimuondoa kwa ajili ya kadhia na udhia na mabaya haya. Kwa hiyo kama haya Mungu anaweza akaja kuyakausha kwa maajabu yake, naamini maajabu haya hayawezi kushindwa kumrudisha mwanangu. Lakini kwa vyovyote vile mimi sisemi Mungu aje anilipie kwa ajili ya mimi. Wako wengi wanaoonewa, watakaoonewa kama nilivyoonewa. Ili wasionewe, Mungu aje walao watandike hawa wanaoonea watu, ili kidogo mambo yaje yaende sawa sawa. Mimi na mimi naungana na Stefano aliyesema, kwa habari ya mateso na mabaya yote yaliyonipata, e Mungu siwahesabie dhambi hii, wasamehe. Kwa habari yangu mimi wasamehe, kwa sababu hata ukiwapiga mtoto wangu arudi, hata ukiwapiga mateso na maumivu ambayo moyo wangu umeuma, sidhani kama kuna kitu kinaweza kaja kafanyika kikawa badala ya maumivu haya niliyoumia. Kwa hiyo ni afadhali tu wasamehe waendelee kuishi kwa habari yangu, lakini kwa sababu kuna watu wengine watakuja kuumia vibaya na wataacha imani, watamwacha Mungu, watapata hasara ya uhai wao na imani yao. Ningetamani Mungu aje walau awaadhibu hawa ambao hawana kosa kwa mujibu wa maandiko ya waganga njaa. Wao kila wanalofanya ni la haki, ni jema, wala wajapigwe. Wachungaji wa ubiri hawezi kuogopa, lakini wao wanamwogopa Mungu. Kwa Mungu yuko ambaye asingetaka waamue kila kitu bila tahadhari, na ikiwezekana aje atokee mhubiri ambaye kwa yeye moto utatoka kwenye kinywa chake na ataleta adhabu za hapa na pale kwa wale ambao watadumu kutenda uovu na kuonea watu. Kama si kwa maisha yangu ambayo kwa sehemu kubwa yameharibikiwa mno, nimeharibikiwa mno. Kwa hiyo baada ya hapo nimalizie maandiko mawili ambayo yanasema katika Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 18, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Na nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua. Kwa hiyo hapa mara ya kwanza wameambiwa wasinene tena, usiabudu tena, Mbarikiwa, usiabudu, usifanye ibada. Okay, nimeendelea na nitakapoishia ndo hapo. Nimeendelea, siwezi kuacha. Nilianza si kwa amri ya mtu, nilianza kwa mateso yaliyokuwa yananipata, nikaanza kuomba Mungu anisaidie. Kwa hiyo naamini mtu hakunisaidia, na yule aliyenisaidia kwa sababu ya kumwomba na kumwabudu, nitaendelea kumsikiliza huyo. Kwa hiyo wewe mtu mwingine ambaye hukoseagi na uko juu ya mamlaka zote duniani na mbinguni, unaweza ukafanya hilo ambalo nadhani utafurahi sasa, utasema yes, mimi ndo Mungu. Mungu ambarikiwa hajafanya chochote, nimemfanya chochote. Mbarikiwa, nimemfanya chochote, Mungu wake hajanifanya chochote. Uko huru kuja kufanya hayo, uko huru, uko huru. Na Matendo 5 mstari wa 26.
Matendo 5 mstari wa 26. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili, msifanye ibada? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Ona Mbarikiwa, sasa kuna watu wako tayari kufa pamoja nawe, wako tayari kufa kwa ajili yako. Na ni kweli kifo changu kimetanguliwa na mwanangu. Mimi nitakufa kwa mateso haya, na mimi mwenyewe nimehiari kwanza, nimefungua moyo, nimeruhusu moyo wangu, kwa kuwa siwezi kustahimili haya juu yangu na yale yatakayotendeka juu ya watu wengine. Kwa hiyo mimi katika yale yote mnayopanga kunitesa tesa na kunisumbua, naamini kabisa Mungu ataniondoa duniani kwa njia yoyote. Inaweza kuwa mbaya kuliko, lakini hata kwa sababu mwenyewe sioni hamu na maana ya kuishi pia. Sijinyongi, sinywi sumu, lakini naamini Mungu ataridhia, ataridhia, ataridhia. Poleni wanangu, lakini kifo changu kina msururu mkubwa wa watu watakaokufa pamoja nami, kwa watu watakaokufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo naamini hakuna anayeweza kuelewa hiki ninachoongea, kwa sababu hata baada ya mwanangu kufa bado hakuna naye ana hakuna wewe haufi, hapana. Ndio maana niliongea kabla, na ndio maana mwanangu alisema naenda kufa pamoja na baba, pamoja na baba, natamani kufa kabla ya baba. Yapo hivyo, yapo hivyo, yapo hivyo. Akasema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu? Mstari wa 29, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. 33, wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Baada ya Petro kuongea yote hayo hapo, wakafanya shauri kuweza kuwaua. Mstari wa 39, nasoma Matendo 5 hiyo sasa. Lakini Gamalieli hapo amewashauri, nasoma mstari wa 40, wakakubali maneno yake, kwa sababu alitaka kuwaua. Baadaye kuna mtu akajitokeza akawashauri shauri pale, wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao, nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi. Na hii si tiini mamlaka, hawa ndo walioandika. Tiini mamlaka, hawa ndo walioandika. Tiini kila kiamriacho ndio walioandika. Lakini wao wameyapitia haya. Wapo waliouawa, wapo walioteswa, wapo waliopigwa. Nina maneno mengi ya kuweza kuzungumza, lakini kwa kuwa sijamaliza kwa kadri nilivyopambana kutaka kuyamaliza, naamini Mungu Roho Mtakatifu atajazia na atafafanua zaidi. Niwape pole watoto wangu wote ambao mungenihitaji sana. Sema njia yangu na maisha yangu na mfumo wa wokovu wangu ulipita katika hatari hizi, ulipita katika maeneo haya. Ni kweli nguvu yangu kubwa nimeitumia kuhakikisha na kwa faraja kwa mtoto wangu na kwa mke wangu. Mara kadhaa mmetaka niwaweke sehemu moja pamoja nao, niwapende kwa sura kama hiyo, lakini nimeonyesha wazi kwamba ilikuwa ni vigumu. Pengine kwa sababu gani? Kwa sababu imeandikwa, asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza upendo wangu nionyeshe kwanza kwa mwanangu na kwa mke wangu, na kwa vyote vile na wao ndio waliofeli upendo wangu kwa kiwango kikubwa kuliko nyie wengine. Kwa hiyo na hata kuumia na mimi kuumia, naumia zaidi kwa habari ya watu hao, lakini pia naumia kwa sababu Mema yote ambayo nilikuja kuwatendea wao ndio waliokuwa washirika wakubwa wa kuumia pamoja nami na kupata hasara ya vitu vingi. Kwa hiyo automatically ilikuwa ni vigumu sana kuwapenda upendo wa aina moja. Biblia inasema, hata Mungu anasema uko upendeleo kwa wenye haki. Anapenda watu wote, lakini uko upendeleo, anatupa neema izidio tunaonyenyekea. Kwa hiyo ninawapenda wote, lakini ninaamini kabisa aliyepata majeraha makubwa juu ya yote yaliyoendelea ni mwanangu, na ndio maana akaondoka. Aliyepata majeraha makubwa mwingine ni mke wangu, na ndio maana kila wakati, kila mtu anayemtazama, wengi wanasikia kulia, wengi wanaumia kwa namna zote, na naamini kabisa yani kutayo hayatabiri, hayaonyeshi mema dhidi ya maisha yake na uhai wake. Lakini pia naamini watoto wangu wengi mlioonja pendo langu na wema wangu mwingi, naamini wengi mtakamatwa, wengi mtafungwa, wengi mtauawa pamoja nami kwa sababu ya kuunga mkono haya niliyokuwa nimeyafanya. Najua neno kuuawa, neno ambalo wengine wanasema hapo hapo ndo tutapatia kosa la kukufunga, na mimi nikwambie utapata tu ulihitaji, hata usingepata hapa ungepata, kwa kuwa huwezi ukawa unamtesa mtu na mateso hayo. Mtu anakufa kwa kuteswa na ugonjwa au na mambo yanayoumiza mwili. Kwa hiyo kuua ni kutesa, ni mwanzo wa kuua. Kutesa ni mwanzo wa kuua. Kwa hiyo unatafuta tu kesi, unasumbuka tu kutafuta kesi, wakati kesi ziko nje nje tu za kuweza kunifanyia unachotaka kufanya. Utafanya kwa sababu Mungu amekuruhusu ufanye. Kwa hiyo wote ambao mngetaka ni wepo, poleni sana, lakini mwisho wa yote nawaahidi ya kwamba nina heri sana kwa maisha niliyoishi. Mtakuwa na heri sana kwa msimamo mtakaokuwa nao na maamuzi mtakayokuwa nayo, hasa ikiwa mtapita katika njia niliyoipita, ninayoipita. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.